Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini umeme, mitetemo, radi zilizoko ndani yako. Amini kuwa ndani yako una umeme mkali sana ambao ndio unafanya wewe uishi. Moyo una nguvu kubwa sana za umeme ambazo zinafanya wewe uweze kufanya matukio, uweze kutembea, lakini pia una uwezo wa kuamini kwa kutumia moyo wako. Imani inakaa ndani ya moyo wako. Na ndio maana huwa kuna mtu anakuambia nilitaka kufanya hiki, moyo ukakataa. Kweli anaogopa, anakwepa tukio. Moyo unakusukuma kufanya kitu na unafanya hicho kitu kweli unafanikiwa. Kwa hiyo amini kwamba moyo wako una nguvu, una umeme mkali sana ambao unaweza ukafanya vitu vitokee, unaweza ukafanya wewe utembee, wewe uongee. Yaani moyo wako ndio injini ya mwili wako wote. Kuna vitu vingi, kuna ubongo, kuna moyo, kuna ini, kuna figo, ni vitu ambavyo vinasaidiana, kuna damu, lakini moyo ndio namba moja. Moyo ukiishiwa nguvu, huwa naona wagonjwa wa pressure au moyo uliopanuka, unakuta moyo unaishiwa nguvu, anakuwa hana uwezo tena wa kufanya kitu chochote, anakuwa hana uwezo wa kutembea, mwili umechoka muda wote, anachoka kuongea, anatamani alale muda wote. Lakini ukiwa na moyo mzuri, moyo wenye nguvu, moyo wako una umeme wa kutosha. Ya wengine wanaenda mpaka India kuwekewa betri ya kwenye moyo ili moyo upate umeme. Kwa amini ndani yako una nguvu kubwa sana. Kikubwa ni tunza afya yako. Utatunzaje afya yako? Namba moja ni mazoezi. Namba mbili, jitahidi asubuhi kula vyakula vya kujenga mwili, kama maziwa, mayai, hivi vitu kama hivyo vitafanya moyo wako uwe na nguvu sana. Sasa leo nitazungumzia juu ya kumhamisha mchawi anayekusumbua. Kumhamisha mchawi. Wakati mwingine unafanya kazi ofisini, una jirani, hapendi ufanikiwe, hapendi watoto wako wawe na amani. Yani yeye mradi akutafute ugomvi tu, akuchokoze tu, anapenda kesi, mshirikina. Hasa nitakufundisha jinsi ya kumhamisha watu wenye tabia za kichawi kama hizo. Watu wenye tabia za kichawi kama utachukua kitunguu saumu kimoja kizima. Utachukua chumvi ya mawe. Kitunguu saumu kiponde, unakitwanga, twanga na maganda yake kila kitu. Alafu utachukua chumvi ya mawe kikombe kimoja, alafu utachukua karafuu ya unga kikombe kimoja. Changanya hivyo vitu vitatu, kitunguu saumu, karafuu ya unga, chumvi ya mawe. Hakikisha unakuwa unaenda eneo lake asijue. Nyunyizia hivyo vitu mara moja kila wiki. Fanya mfululizo kwa muda wa wiki 6. Kama kweli anakufanyia ubaya, uchawi, matendo mabaya, universe itampiga. Universe, kwa sababu ushafanya kitendo cha imani kwa ubaya aliyokutendea. Kwa hiyo nguvu za ulimwengu, universe, zitampiga ndani ya wiki 6, ataondoka hilo eneo, atakimbia. Yaani atapata tukio lolote tu litakalomlazimu aondoke, akimbie, afungwe jela, ama afe, ama chochote. Kikubwa ni awe amekutendea kweli ubaya. Kwa hiyo ndio nguvu ya kutumia kitunguu saumu, chumvi ya mawe na karafuu ya unga kwa ajili ya kumhamisha mtu mchawi. Anaweza kuwa uko naye ofisini, uko naye jirani yako, yani popote pale, uko naye kanisani, lakini kanisani ama sehemu za ibada usifanye vitu kama hivyo. Mfanyie nyumbani kwake kama unapajua, ama ofisini kwake, lakini asione. Kwa hiyo ndio nguvu ya kumfanya mchawi anayeharibu maisha yako aondoke kabisa, akimbie, ahame hilo eneo kabisa, kwa kutumia kitunguu saumu, chumvi ya mawe pamoja na unga wa karafuu. Kila kimoja weka kikombe kizima. Kama unapajua nyumbani kwake, amka alfajiri, nyunyizia kwa nje. Hiyo ndio faida ya kutumia. Lakini pia simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine simu zangu zinakuwa busy sana. Tuma message nitazijibu. Usitume voice, tuma message. Voice zinakuwa nyingi, nashindwa kusikiliza ipi niache ipi. Lakini ukituma message kila nikipata nafasi ninajibu. Na tunatuma nchi jirani kama Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi. Nje ya Afrika tunatuma kwa njia ya DHL. Ulaya, nchi za Uarabuni, kote tunatuma kwa njia ya DHL, kwa njia ya ndege. Na Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kama uko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074085. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma popote duniani. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, uvimbe wa kizazi na matatizo yote ya kizazi na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya UTI sugu, magonjwa sugu ya zinaa, uvimbe wa tezi dume. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari ndani ya siku 30 inakaa nomo. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya presha. Tunazo dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho jeupe kwenda kwenye jicho jeusi. Tunazo dawa kwa ajili ya meno na magonjwa ya kinywa kwa ujumla, tonsils, meno. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, allergy ya macho ile ya kuwasha. Tunazo pia dawa za kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza. Tunazo pia dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi wako mkorofi, atulie, anakusumbua, anaondoka, anafanya hivi. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya kujumlisha 255622074085. Ulioko nchi ya Tanzania andika 076, oh, sorry. Ulioko nje ya nchi ya Tanzania andika 0622074085. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini nguvu kubwa na imani kubwa iliyo nayo. Unapofanya hizi remedy kwa ajili ya universe, kama nilivyofundisha karafuu, kitunguu saumu na chumvi, hakikisha unakuwa kwenye ile pressure kali, yani mtu amekukela, yani una hasira, una msukumo wa kufanya kitu, ile universe ndio inajibu haraka. Sasa unasali, tamka kwa maneno, fanya kitendo cha imani, subiria nguvu za ulimwengu. Mara nyingi inachukua siku 7 mpaka 40, kila kitu kinakaa kawaida. Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine. Usisahau ku like, kushare, kusubscribe na kunitumia maoni yako. Kwaheri.